Ukimwona huwezi fikiria kuwa na tabia mbaya, kumbe ni tapeli, akikopa lipi hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe, hata nyumbani aemeu bwana. Wameshamchoka na kijiji, anatafutwa na serikali hey. Oh. Akipata hela anenywea pombe, hajaemea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga wamponde.
Karibu. Karibu.
Mama, habari za saizi kwanza.
Nzuri, jambo.
Huyu mzee nitamkuta?
Hayupo.
Hayupo. Sasa bwana, nimefika hapa. Kesho itakuwa mara ya mwisho. Sasa hivi imeenea miezi hii. Mume wako namdai hela zangu na hataki kulipa, na akiniona anakwepa njia. Sasa umwambie hivi, kesho nikifika hapa nitaenda nanyanyua nyumba natia kichwani. Sawa? Kwa mfano kwanza, ingekuwa ni hela zako miezi 5 ungevumilia deni? Nijibu.
Hapana.
Mwambie hivi, kesho hii nyumba hii nitaacha navunja, na ndo atatambua kwamba siku ya kufa nyani miti yote utereza, aiza siku ya kufa miti nyani yote utereza.
Sasa kaka, samahani kwanza. Sasa unamdai mume wangu hela ya nini?
Mume wako alikujaga kwangu akasema kwamba eti nimkopeshe hela amfanyie mke wake shopping, anataka kuondoka Marekani.
Mke wake?
Mke wake sana sana, wewe si ndio mke wake hapa? Sasa, mbona huko hapo hujaondoka? Miezi 5 hii. Toka chukue hela zangu.
Mke wake mwenyewe ndo mimi na ninasalamusika mimi hapa. Naenda Ulaya kufanya nini?
Ndo nimeshagundua kumbe mume wako ni tapeli. Sasa umwambie amefika mwisho. Kesho ndo atajua ubabe wangu uko wapi. Naondoka.
Barazu. Barazu. Toka huku bwana.
Aisha enda.
Nani?
Mwenyewe alikuwa hapa.
Hivi yule kaka kila siku anakujaga hapa. Ila za nini kila siku ni wewe tu mzee mzima ujiheshimu wewe baba wewe.
Mbona unanikamata mubatu hivi baki kuona unanikamata mke wangu?
Wale wanaokuja kudai sio watu.
Mama tu. Unanipatisha kaya hivi mbatu juu ya nini?
Bwana uliendaga kopa uliendaga nazo wapi? Ziliendaga wapi hizo pesa?
Ukinipatisha tu haya mbatu bakipita hapa baone kama
Kwanza wewe mtu ujiheshimu, unabidi udharaulike tu kila mtu ajue kama wewe ujiheshimu.
mama tu. Mama tu.
Na itafikia muda mimi naenda kwetu tunaachana kabisa.
Mama.
Hayo madeni yako utajua jinsi utauaga mwingine mwanamke mpumbavu kama wewe.
Mama.
Twende ndani kwanza.
Mama tu tutaingia taratibu.
Twende huku bwana. Twende sio taratibu.
Tutaingia taratibu.
Mtu hutaki utaratibu, nimesha kuheshimu muda mrefu.
Ukinipatisha haya mbele ya watu.
Pita huku bwana. Yaani kila siku, kila siku ni wewe.
Hivi muda mbona
Kila siku jamani. Wewe ni mwanaume gani mimi?
unaniita tu nipatisha haya.
Inabidi nitafute mtu mwingine tu niolewe naye.
Mama tu, mama tu utaniua.
Sio mwanaume hata kidogo. Pumbavu wewe mshenzi mzee mzima kipara hivyo kinapong'aa.
Unaniita mnyumba Unaniita mnyumba tu.
Toka huko. Toka huko.
Akipata hela anenywea pombe, hajaemea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga wamponde, ndo sababu ya mwanae kukosa ndoa.
Ndola na itowi. Uchu mwana na ikuwe ongo uchu mwana uchu. Hey. Yo oba umepigaje ano ambuka. Umepigaje hapo? Ai ikuwe ongo. Mama sani male mano.
Hodi hodi hapa.
Karibu.
Habari gani?
Karibu, habari salama.
Asante sana. Unashinda?
Karibu kunyumba baba.
Habari?
Salama.
Habari za kwako?
Za masiku. Salama.
Ni sawa. Asante sana.
Karibu kunyumba.
Niisha paona. Mama, mnaendelea na watoto? Sie tuko sawa. Tuko sawa sana.
We mgeni ukale.
Nikalie huko. Haikala tu baba.
Ukale.
Haikala tu ndio mwenye nyumba.
Bakeni balunda manda besa.
Mwewe mnakuwa na adabu mpaka mnapitiliza. Unaweza shangaa unanionyesha adabu na ukosefu hapa hapa hivi.
Hapana.
Ndio vile. Sasa bwana, mimi kama nimefika hapa kwako, niliona bwana mtu anakuwa anajali mtu wake wa karibu. Na hata kama wewe uko wa karibu naweza nikakujali tu.
Ndio.
Na Mimi niko na parcele yenye niko nauzisha. Sasa ile parcele niliona hapana. Acha nije nikufikishie kwanza ujumbe, usikie kwanza eske unaweza furahishwa upate parcele ya bei. Mbona acha nikwambie kwanza wewe. Unasikia? Ndio maana nilikuja nikwambie niko na parcele niko naiuzisha.
Kwanza merci sana. Makole manga.
Asante.
Merci sana.
Ndiyo.
Yaani tuseme Mungu ndiye alikuleta.
Kwenye nilipita huko nilikuwa naye, wewe ulimuona?
Niko sema Mungu wako na Mungu wangu wako saba alitembelea pamoja.
Juu ya nini unasema?
Maakili ndio kwa sema hapa. Na mimi ndio nitapenda nisimame hapa nifae research ya parcel. Niko atafuta parcel.
Kweli.
Niko mtoto wangu mweko kwa masomo anataka kuya. Sasa nilisema kifukutu kina kuingia.
Mpaka nasikia kifukutu kinaingia mwili. Kinaniingia mwili.
Mnataka pata makuta bahati yako hiyo. Sasa huyu mwanafunzi iko nakuya huku. Nikasema hapana. Hivi anamaliza masomo ifo aoe.
Ni mtoto yako?
Mtoto wangu yeye.
Wewe nakuona kasa kiwelewele, kumbe ushakuwa na mtoto mkubwa.
Hapana, sibaki ni jina tu banipangaka wabazimu. Juu kabila yangu ni wabazimu. Sasa
Na bazazi yako balikuwa na akili kabisa, wanapanga jina ya bazimu.
Nisema ni kabila yangu bwana, tutangoya mbitule mbili.
Ya kabila, okay.
Unaona ndio bikuleta.
Ndio maana nilisema utanikosea tu adabu, ndio kwenye unaelekea.
Hapana, huko jirani. Unaona? Hisia zako na zangu zilitembelea pamoja.
Ndio.
Juu niko apendo mtoto akikuya akiafikie kwake.
Sasa ni lazima apate parcele. Ni lazima apate fasi kwenye utaikala na mama. Mama unaweza ikala na mtoto wako nyumba moja? Hapana mama.
Hata kusema iko hata mtoto yake, mtoto mwenye mzaraza pembeni.
Ni mtoto wa nje.
Sasa akikuya
Maana ni mtoto nizalaka pembeni.
na tenda la itenda uru.
Basi iko nasikia. Huko nasikia kule. Au sikie.
Haikusikia wale ba hata wale. Sasa atakuya juu nishamwandalia mtoto mwanamke mwenye atakia bebe.
Hawezi ikala na wewe.
Azikana mimi. Bo tusambela nyumba.
Abo.
Hapana. Ifo akuye akiafikie kwa parcel yake. Na hivyo unasema uko na parcel. Nitakuhesabia makuta. Twende tuone parcel nikupe faranga yako.
Mimi ni kwa kutia uaminifu. Nilikuwa napenda twende uone parcele na ndio tuhesabiane kule kule kama ni kubia kubeba beba.
Haba sinde 2 secondes.
Mama, nimelisha ingia.
Kuingia wapi baba?
Amuniue kumbe. Utaniua.
Sasa.
Mutayua.
Twende nikuone. Naboya na ukitobe. Twende tuone.
Usha gusa na. Ungepanda hivi.
Mwana wanapata parcel ma ai.
Sawa mama, mubakie pia. Wanaume wanaongeaka wawili wawili.
Ni mzee wa busara, hekima alionayo, ukimwona huwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Kumbe ni tapeli, akikopa lipi. Hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe, hata nyumbani aemeu bwana. Wameshamchoka na kijiji,
Unaona kama mimi niko nakuzuia. Ule ndio mwenyewe alitafutaka uze ile parcelle. Ule pale.
Ule kiana.
Ndio mwenyewe alitafutaka uze ile parcelle.
Sasa ndio maana tulifichama.
Sasa ndio maana nikuvuta. Sasa nikakaa ona hana bibi. Sasa akikaa kule parcelle kesho apate shida ya kukamatiwa pale na watoto ya watu, si watasema ni mimi. Ndio maana nilikataa, siwezi.
Lakini sasa si ungemuona tu mwambie bwana sio kochowe parcelle.
Si tuisha kwa watu wazima. Tufanye kitu cha kiutu uzima. Ama upende ile parcelle basi.
Mimi napenda si twende sasa tuione.
Hivi napenda nikuoneshe nayo juu.
Twende tuione. Kama ni vile achana naye.
Twende. Hana bibi. Hana bibi.
wameshamchoka na kijiji, anatafutwa na serikali. Hey, oh. Mzee wa madeni, mzee wa madeni, mzee wa madeni, mzee wa madeni.
Na naona ni hapa. Hapa. Ndio parcelle na mpaka yenyewe inaanzia huko.
Hapa koti hivi.
Inaenda paka kule. Ndio mpaka yote.
Hii siku ng'ambo ya huko.
Niwezeko ng'ambo yangu.
Iko ng'ambo yako.
Iko mwi parcelle yangu. Hii ni parcelle unayua? Hii ni parcelle yenyewe nilipendaka niamie na mke wangu huko. Baada ya kuona watu wanaanza sema nikabidi niache.
Ndio.
Sasa niliona ni mzuri niuzishe kwanza kuhusu
Mungu ndio alikuwa anapanga kwe yangu.
na makaratasi. Sikia makaratasi usiwaze juu mimi nakwaka de village wa hii mwingine. Batu wanajua kama nakwaka de village lakini sipendaki baseme seme.
Huko nyumba 10.
Niko nyumba 10.
Na hii nyumba yote utaniuzishia
Yaani ukibeba hii parcel unabeba na nyumba.
Na nyumba.
Wewe uzunguke tu uangalie, zunguka uangalie kwanza kule.
Merci sana.
Umeona?
Bana na mora makole man.
Asante sana.
Kwanza mimi niko sema ni hivi tunamalizana hapa. Nitabomola hii nisogeze kwa nyumba.
Na utie lupango, uzungushe lupango Juu hapa bajirani ba hapa, acha nikupatie tabia.
Nishone.
Bajirani ba hapa wanapendaga vile vya kuangalia na angalia, huyu unakula nini, huyu anakula nini.
Na ile chumu bana, ni tuma pale mulokani. Hii ulisema hii parcel yako sio yako.
Ah, hii sio yangu, hii ni ya omwa mama mwenyewe. Aliendaka Marekani, ndio akaachia nani?
Sasa nikupe hela hapa hapa bwana.
Basi utaikala, subiri kwanza. Acha kwanza nikuoneshe fasi gisi utajere situation.
Ehe.
Unaona hii fasi ya huku. Huku unaweza tia eko duka. Huku pengine unatia eko boutique. Dushe na duka.
Ah.
Huku unajenga eko payote, huku unatia eko angari.
Ah, baba. Katankwenda choe faranga na mono longe ni so choe nga tushe na ngare na payote sini vimoya.
Nani fasi ya kupumzika.
Duka na zembule si vimoya. Kamata saa makuta yako.
Lete basi.
Ulisema ngapi?
Hii usha sahau tena, na wakati mimi barabara nilikwambia usa tuko na kuya hivi.
Ye.
Si nilikwambia tu ni 200,000.
Sa sile kanisi uwema nisake mano mano mu mabeli ma ubanda ma.
Kama ukitosha ile manake haupendi parcel.
Eh, hapana.
Kama unatosha tu 20 pale. Nabeba nyumba na mimi nabeba.
Prenez place, prenez place, prenez place. Prenez place. Enda faranga chobe ti. Ukiwa unipatie fungulo, sawa?
Asubuhi.
Walia nini?
Furaha ikipita baba mtu analia.
Ni furaha makuta.
Furaha.
Zikuwa chako.
Kweli.
Sasa fungulo.
Fungulo nitakupa nazo asubuhi. Si unajua kama mimi niko kiongozi.
Eto chumba fungulo.
Usiende na tangaza tangaza wewe kiongozi aliuzisha parcel nini?
Ndio maana mimi nisema hapana.
Uniaminie.
Mimi ninakuchana na ngozi, sasa tafuta mwingine kiongozi.
Hapana.
Sinisha niko uzia kiongozi.
Hapana, kuna watu wengine unaweza enda ambia kumbe iko na tamaa ya franga.
Merci sana kunionyesha parcel.
Sawa, haina shida, niko napenda niache na tosha tosha baadhi ya vitu. Wewe unaweza ukaenda tu. Mimi niache na tosha tosha baadhi ya vitu.
Utoshe na fungulu wache utoshe na kufuli yako.
Asubuhi sasa ndio nitakuletea.
Sawa bwana.
Kumbe kupata franga hiyo mbaki hata nguvu. Ni mdomo tu, mdomo tu parcele kwa hapa kungekuwa kuko watu leo. Huyu zake zinaenda. Madeni nitapambana nayo, mtu anakuwa anasifiwa hata kwa kitu kimoja ama viwili.
Hii ni ajabu hii. Parcel iko nauza 200,000. Ola ikana liwake lefi nosu. Ola le lefi si asikiaka parcel uze 200,000. Na itolela. Mbangba nachunza ndangira.
Nifanye niondoke hapa, mwenye nyumba akikia kunikuta hapa anasema niko nafanya nini?
Kumbe ni tapeli, akikopa lipi? Hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwewe, hata nyumbani aemei bwana. Wameshamchoka wana kijiji, anatafutwa na serikali.
Ha? Aha. Iye o ano ini nalube o shinjo hapa. Bono bole buibi bo. Na ingililwa. We. Ale o ano, ale o ano. Nasiba naluba parcel nalo tiwa melekolo. Ni hapa hapa. Huyu mwenye alitia sasa marido mwangu ni nani? Na hii nyumba siyapewa hata fungulo yemo. Ini sina hapo fungulo tano wasifungula mwale bende.
Nikusaidie nini? Mbona unaweka nani fujo kwenye mji hapa?
Unisaidie.
Nikusaidie nini?
Wewe unisaidie. Wewe kwanza ni nani? Tuli na adabu. Wewe una adabu.
Aha. Hapa ni kwako.
Hey.
Hao ndio wenyewe wachawi mnataka mje mloge hapa.
Angalia wewe jeshimi. Wewe hapa kwanza hapa ulifuata na wewe fungulo mnale bende.
Kwani hapa kwako?
Hapa ni kwangu, ni kwako.
Toka lini pakaa kwako hapa?
Hapa ni kwangu.
Lini?
Hey. Inano meleko leo anakuchibwe wano. Jana njoo nyenye niliuzishwa hapa.
Sio kweli. Sasa nikwambia hivi, uliza majirani wote hao. Wanajua hapa ni kwangu.
Na mimi nasema hapa ni kwangu, niko kuuliza wewe sasa ni nani hapa? Juu mimi hapa nilizishwa yuko na huyu mzee wa kipara ule the village wenu.
The Village?
Hey.
Kwanza The Village toka lini akawa na kipara?
The village wenu sasa si the village wenu.
Toka lini The Village akawa na kipara?
Mimi nasema hivi, hii nyumba jana hii parcel yote nilipewa hayo na nikapana makuta yangu kashi.
Sio kweli, wewe umetapeliwa.
Nani anatapeliwa?
Umetapeliwa, sio kweli.
Sio saka hano.
Yuko wapi? Kwanza kwake ni wapi huyo alikuuza?
Mimi najua kwake.
Na aliniuzishia na ni mtu nzima.
Basi twende. Twende, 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 huyo alokuuzia ni mkamuni.
Ile baba, wewe uniyui wewe.
Twende. Twende.
Wewe kuya huku twende. Wewe unaweza anza hata kufungula mabati na mwenyewe kufa hapo. Twende. Unaweza sasa zangu zinakuliwa hivi hivi. Wewe kupumbavu wewe.
Ni mzee wa busara, hekima alionayo, ukimwona huwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Kumbe ni tapeli, akikopa lipi.
Sasa mme wangu, hivi wewe kwanza mtu mzima na hicho kipara chako kila siku madeni, madeni.
Mama Zu, kama uko naongea na mimi usikuwa unanitukana.
Inakuwa kila siku kwa mama Nyota, kunywa mawanzuki, kunywa mapombe ya kanyanga yenyewe harufu kila siku. Mimi mwenyewe sikunywagi, kuniletea tu uchafu kila siku ya mapombe yako, madeni kila siku. Utakuwa mwanaume wa hali gani? Na hii maisha inaenda wapi? Eh? Uniambie kwanza nifanye nini juu hii madeni yako ya kila siku. Mimi nimeshachoka jamani, nimechoka. Nitabebewa hapa poni.
Sasa niko nasema niko
Bandu.
Ni mzee wa busara, hekima alionayo, ukimwona huwezi fikiria kuwa na tabia mbaya. Kumbe ni tapeli, akikopa lipi. Hey. Ana tabia mbaya mpaka kwa mkwe, hata nyumbani aemei bwana. Wameshamchoka na kijiji, anatafutwa na serikali. Hey. Oh. Akipata hela anenywea pombe, hajaemea nyumbani anataka tonge. Vijana wamepanga wamponde, sababu ya mwanae kukosa ndoa. Oh.